Kutokana na kikao chetu hiki akaenda kuisemea halmashauri. Kwa hiyo sasa nimuombe diwani wetu kwenye hii agenda nimuombe kwamba yeye kwanza ni mwenyeji Wataliani, Buyuni, sijui mitaa yote anaijua, mitaa yote korofi anaijua, barabara zote korofi anazijua. Sasa Mheshimiwa diwani, nikuombe, sijui uko unakwenda kwenye vikao vyako, najua inawezekana kwenye mikutasari yetu yote iliyopita haijafika kule. Tukuombe sasa, sijui bajeti ya mwaka gani, angalau tutengenezewe barabara zetu ambazo ni zile muhimu, kiunganishi muhimu kwenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo nikukaribishe Mheshimiwa diwani uongee na hadhara hii ili wape matumaini wananchi hawa nini kinachoendelea kwenye halmashauri zetu huko. Karibu sana Mheshimiwa diwani.
Lakini matatizo pia ya wananchi sisi tunayo. Unajua kwenye ukweli useme ukweli. Kuharibu maeneo ni sisi wenyewe. Pamoja na hii serikali ya mtaa, mimi lazima niseme. Huku ni squatter area. Lakini mtu kauziwa kiwanja kwa tamaa zake anaziba ile njia kusudi. Sasa hapa diwani unafanya nini? Nauliza, diwani inafanya nini? Wewe umeuziwa mwisho hapa, lakini wewe unaona hapa hapafai, nizibe kabisa. Sasa mimi hiyo hata hilo grade nilipitisha wapi? Kule kwetu si pwani, kuna mdudu anaitwa pweza. Pweza wa kukauka ukimtia kwenye moto anaivuta yale moto yale makaa, anaongelea kujichoma. Sasa hili nalo si la diwani, si la mbunge, si la Mama Samia, ni sisi wenyewe. Huko kuna wajumbe huko, tena mjumbe yeye siku yanafanyika yale mauzo anasimamia, na mtu anajenga anamuona, hasemi. Sasa akisema sijui kapewa 200 sijui 300, mimi sijui. Kuna barabara za asili zimefungwa, nyinyi mnajua. Nani kaja kulalamika kwa mwenyekiti? Yupo? Bora hapa amsemi sasa. Mimi mfukunyuku bwana. Mimi kwanza na wake watatu, nilikuwa na mke wangu nimemweka huku. Ukipita hii barabara hii ukizunguka ukitaka kutokea kwa Muomba nyumba mbili, kuna mtu kwa maksudi pana makarabati yamesimama, kaizuia ile njia kwa maksudi, na mwenyekiti nimekwambia unajua. Ukipita hiyo barabara hii, sijui umeelewa, kwa maksudi. Lakini yale makarabati sijui yana karne ngapi. Wananchi ndio serikali. Kuna vitu vidogo vidogo sisi wenyewe tunatakiwa tuvifanye. Kuyapanga yale makarabati pia yanahitaji serikali. Jamani, mwenyekiti, juzi wewe Jose shahidi, tumefanya nini pale? Ulivyonifuata tumefanya nini? Hebu elezea kwanza kabla sijakwenda kwenye hoja yangu. Ulinipigia simu za
Mtaa kwa Mazinda kuelekea mtaani kwetu kwa Jose kwenda mbele mpaka kutoka njia ya sekondari kule. Ile njia kiukweli imeharibika sana. Nilimpigia simu mwenyekiti nikamwelezea hali halisi ya ile barabara. Wananchi tulijitokeza, baadhi mimi ndio nilipita mtaani kuchangisha fedha ili tupate kifusi kuziba pale maji yanatoka kule msikitini kwa Mikidadi na mitaa miti mirefu kule kwa Samata sijui kuja hivi ile maji yameharibu sana njia. Nilimpigia mwenyekiti na diwani, walituchangia kiasi cha fedha tukafanikiwa. Baada ya kufanya hivyo tukaona bado ilinyesha mvua kidogo sana, maji yalituama pale yakapelekea mpaka hata kupasua tena, tukaona hatujafanya kitu. Nikarudi tena kwa diwani na mwenyekiti, nikapita tena kwa wananchi baadhi, nikawaomba tena mchango ili tupate greda lichonge pale kidogo lielekee shule sekondari ya Buyuni ili maji kutoka na kule yapitilize moja kwa moja. Tulifanikiwa hivyo. Lakini mwenyekiti nilimwambia, diwani kile nikimwambia mpira anatupia kwa mwenyekiti. Mwenyekiti naye Anatupia mpira kwa diwani. Lakini tulifanikisha kiukweli hilo swala. Tulifanikisha, diwani alituchangia fedha na mwenyekiti pia alituchangia. Tulifanikisha. Kwa hiyo na imani kabisa hata mvua zinazokuja sidhani kama zinaweza tena zikaendelea kuharibu ile barabara yetu. Ni hivyo.
Sawa, mimi nimekusikia.